ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Watazamaji wetu wapendwa, tunawakumbusheni, tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi ukumbusho wetu mwingine kuhusiana maadili mazuri katika Uislamu au maadili mazuri ya Uislamu. Na leo biidhnillahi taala, baada ya kuzungumzia zile sababu ambazo zinaweza kutusaidia sisi kuwa na maadili mazuri, leo tutakuwa ni wenye kumalizia kipengele hiki, tuingie katika kipengele kingine kuhusiana na maadili ambayo ni mema, nayo ni sababu ya tano ambayo inaweza kutusaidia sisi katika kupata haya maadili ambayo ni mema au ni mazuri, nayo ni kasratu dharaati waduai lillahi, ni kukithirisha. Sababu ya tano ambayo inaweza kutusaidia sisi kupata haya maadili ambayo ni mazuri ni kukithirisha kunyenyekea na kumwomba Allah. Huku nyuma tulikuwa tayari tumezungumzia dua na mambo ambayo lao tutayafanya tutafanya dua zetu ziwe ni zenye kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unyenyekevu na dua, kumnyenyekea Allah, kujidhalilisha kwa Allah, kumuomba Allah bi an yahdiyahu li ahsani al-akhlaqi, kumuomba Allah, ya Allah, niongoze mimi katika tabia iliyo njema zaidi, niongoze mimi katika maadili yaliyo mazuri zaidi. Kwa hivyo kila wakati umuombe, kama tunavyomuomba Rabbana atina fi dunya hasana, basi vile vile tuwe ni wenye kumuomba Allah ili atutunukie sisi zawadi iliyo njema. Na huku nyuma tayari tumezungumzia maadili mazuri ni hiba, ni zawadi. Basi ombe Allah akutunukie, anitunukie pia vile vile mimi nimuombe Allah anitunukie. Na hii ni kwa ule mfumo ambao mtumi wa Allah aliutumia miongoni mwa dua za kufungua swala, miongoni mwa dua faqad kana sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi duai istiftahi salati, alikuwa anasema ile dua. Miongoni mwa dua kuna dua nyingi za kufungua swala, duaul istiftah, yani kabla kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim na kusoma suratul Fatiha kuna dua. Sasa ile dua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa dua zake alikuwa anasema Allahumma hdini li ahsani al-akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya Muslim alikuwa anasema, ewe Allah, niongoze katika tabia iliyo nzuri zaidi, hakuna anayeongoza, la yahdi, hakuna anayeongoza katika iliyo nzuri, maadili yaliyo mazuri zaidi isipokuwa wewe, na niepushe na tabia ambayo mbaya, hakuna anayeweza kuniepusha na tabia iliyo mbaya illa anta, isipokuwa wewe. Kwa hivyo umuombe Allah. Yani katika dua hizi za kufungua sala unaweza kubadilisha badilisha ukahifadhi dua hii, baba na haianzi hapo, inaanza ni ndefu kiasi, lakini unaweza kuhifadhi ukawa unabadilisha. Pengine katika salatul fajri unasoma hii, salatul dhuhur unasoma ile nyingine, salatul isha unasoma nyingine. Lakini miongoni mwa dua za kufungua sala tusikose hii, Allahumma Ahdini li ahsani al-akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Mwenye kuongoza ni wewe katika maadili ambayo ni mazuri zaidi, na vile vile mwenye kuniondoa, kuniepusha na mabaya miongoni mwa tabia ni wewe. Kwa hivyo niepushe na niongoze katika tabia nzuri, niepushe na tabia mbaya. Biidhnillahi taala, tutakomea hapo katika ukumbusho wetu wa leo. Mpaka ukumbusho mwingine, ni kwetu sisi kusema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.